Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea na darasa yetu ya vituo, sehemu gani ambazo unaweza kusimama pindi unaposoma Qur'ani, hasa katika zile mwisho wa aya utakuwa unasimama vipi, au katikati ya aya kama aya ndefu, au ukiwa una pumzi unataka kupumzika katikati, unatakiwa uzingatie vitu gani? Kwa tuliangalia tunapokuwa neno lile mwisho wake ndio tunachokiangalia ili tusimame vipi. Tukaangalia kwamba neno mwisho likiwa lina fatha, kasra, dhamma, dhammatain na kasratain, yani harakat na tanwin, exception isipokuwa kwa tanwin fatha. Hayo mengine yote tutapokuwa tunataka kusimama kwenye hilo neno, basi tutaondoa ile harakat au tanwin, alafu tutatia sukun, tutasimama kwa kutia sukun, sakna au sakin. Sekne Waswahili wamezoea kusema hivyo. Haya, ama kwa neno likiwa tukasema likiwa lina fathatain, basi tutaishia kwa kuweka nini? Tutaondoa ile fathatain, alafu tutaongeza alif, alafu tutaweka na nini? Na ile fatha. Tutaongeza alif alafu tutaongeza na fatha, sio sekne tena, sio sakin. Huko tumemaliza. Utapitia katika darasa iliyopita kabla hii kwenye series. Kama unakuwa upo katika darasa zetu, basi utaweza kwenda darasa moja baada ya nyingine na kutumia darasa hii, unapitia alafu na kusikilizisha na kutumia kazi, au wewe mwenyewe unapiga screenshot unanisomea, basi tunakwenda mbele, au unamsomea mwalimu wetu katika walimu wetu wowote wa doa kwenye WhatsApp kule tumezoea kuendesha darasa zetu, au sometimes tunakuwa na live sessions za Zoom. Kujiunga na darasa unatutafuta kwa zile namba 0713225702 kwa kodi ya Tanzania. Kama international code utaanza +255 713 225702. Kwenye description hapo chini utaona hizo namba tumeziweka. Kwa hiyo leo tunaangalia tunapokutana na ta marbuta. Ta nini? Ta marbuta. Yani tutapokutana na ta either ina kasratain, fathatain, dhamatain, ile ta, herufi ya ta mwishoni tunafanya nini? Kama unavyoona hapo herufi yetu ya ta tunapokutana nayo, ili ndo neno letu sasa. Ili ndo neno letu. Alafu ili neno lina nini? Lina te au ta, tumezoea kusema. Kwa hiyo siku zote herufi ya mwisho ikiwa ni ta, haijalishi ni fathatain, kasratain, dhamatain, sawa? Ikiwa ni ta hiyo herufi, basi siku zote tutaishia kwa kuweka ha. Itakuwa ni herufi nini? Ile herufi ya ha, sawa eh? Ndio itakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa ili neno lilikuwa lina nini? Kwa hiyo haijalishi hiyo ta ina fatha, ina kasra, ina dhamma, ina fathatain, kasratain, dhammatain, lakini ni ta. Basi kama hapo utasema badala bilghada, bilghada, sawa? Bali tutatoa bilghada, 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 hivyo. Kama hapa badala ya kusema habba, kama kule tulikuwa tunaishia kwa kuweka nini? Kwa kuweka sukun, habbat, hatutasema hivyo, bali hapa tutasema habba, habba, sawa? Hivyo ngoja tuende kwenye kusoma kivitendo ili tuone neno hili tunapokutana nayo mwisho tunaishia vipi. Kwa hiyo kwa mfano kama hapo utaona hapo usomaji wetu tutasoma vipi? Alhaqqa malhaqqa. Hapa kuna ta marbuta imekaa mwishoni. Kwa hiyo hatutasema alhaqat malhaqat, hapana, bali tunaishia hapa. Tutasoma nini? Alhaqa. Tunaweka ha ile, unaona tumetoa hiyo ta, tumeweka nini? Ha. Alhaqa, Malhaqa, hivyo. Kwa hiyo tunaweka ile ta marubuta, tukiwa mwisho kuna ta marbuta, haijalishi ina fatha, ina kasra, ina dhamma, ina dhammatain, ina kasratain, ina fathatain, ina sukun, sawa? Yote sisi tutafanyaje? Tutaweka nini? Ha. Kwa hiyo itakuwa alhaqa, malhaqa. Endapo tutasoma kwa kuendelea, basi tutaidhihirisha kama kawaida, alhaqatu malhaqa, au kule alqari'a, alqari'a, lakini kuna taa pale mwisho. Tukiendelea tutasema alqari'atu malqari'a, alqari'atu malqari'atu, hivyo. Kwa hivyo tunaangalia mfano zaidi hapo. Mfano kwenye aya hii tutasoma vipi? Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma. Sawa? Hapa kuna taa marbuta ina fatha hiyo, unaona? Kwa hiyo tutasoma vipi? Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniya, namna kama hivyo. Huo ni mfano mwingine. Naam, hapo video saa nyingine itakuwa ina staki, hunioni vizuri, walakin somo letu ni vile vile. Naam. Sasa hapa nataka nigusie kitu kimoja muhimu. Endapo neno litakuwa linaishia na zile nini, madul asl, madu tabi'i, endapo imeungana labda na alif au waw au ya, zile neno hilo kule mwisho utalisoma kwa kuziweka zile haraka vile vile, kama ni haraka mbili, maana yake tunasomaga madul asl. Kwa hivyo mfano tunaweza tukaangalia hapa baadhi ya mifano. Kwa aya hii hapa ya kwanza, unaona mwisho hapa ma anzalna, umeona hapo hatutasema ma anzalna. Kwa either unasimama au unaendelea kusoma, lakini utazingatia hizo alama, either kuwe kuna haraka ya wau au ya ya au ya alif. Kwa hiyo tutasomaje? Ma anzalna, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Umeona eh? Kwa zote nimezisema pamoja na kwamba either nasimama au naendelea kusoma. Mfano mwingine utauona hapo, utasomaje? Waba'u, waba'u bighadhabin min Allah. Kwa hiyo nilivyosimama waba'u, sijasema wabaa, bali ni waba'u, waba'u bighadhabin min Allah, hivyo. Mfano mwingine ni huu hapa, fala takhshawhum wakhshawni, fala takhshawhum wakhshawni. Kwa unaweza kukuta saa nyingine aya mbili zinafanana, lakini tofauti yake ni hapo tu, hicho kinatofautisha. Hapo utaona sehemu ya kwanza tutasomaje? Fala takhshawhum wakhshawni, lakini huku fala takhshawhum wakhshawun. Naona eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo natakiwa mtu azingatie katika usimamaji na kuendelea kusoma.
Who does this guy think he is? Goodwill hunting or something?
Basi usisahau kusubscribe katika page na kushare na wengine. Ajitahidi mtu avijue hivi vitu vizuri. Mwanamke awe ni sehemu ya kufundisha watoto wake nyumbani, mwanaume pia amfundishe mkewe. Ha? Kwa hivyo mwanaume pia afundishe watoto. Ni vitu muhimu sana kwenye maisha. Jitahidi azimia kwamba kabla sijafa watu wangu wote wa familia wawe wameijua Qur'ani na mimi mwenyewe niwe nimehifadhi yote inshallah.